Nyingine, munapowatoza wenzenu fedha kwa ajili ya huduma ya choo, basi wekeni mazingira ili mtu anapolipia 200 apate huduma kweli, sio kulipia choo kama hiki anachokuonesha mwewe hapa. Mwewe anauliza, hivi hiki ni choo kweli au jamaa huyu anatumia banda la choo lililohamwa kuwaibia wenzie? Haiwezekani jengo hili kuwa bovu namna hii. Mwewe wala hajisikii vibaya hata kidogo kumuita Zulumati msimamizi wa choo hiki kwa kupokea fedha ili eti watu wajisaidie. Huyu ni Dhulumati. Choo kimeshahamwa hiki, ndiyo hakitumiki tena. Ushauri wa mwewe ni kwa hawa ndugu zetu wahudumu wa afya maeneo ya Mbagala, hebu kifatilieni choo hiki ili muone hali ya choo huko ndani, maana huku nje hakutazamiki, sijui ndani hali ikoje. Mwewe hapendi kuchongea mtu, lakini kwa choo hiki, tafadhalini wahusika, mfatilieni mmiliki wa choo hiki anayepokea 200 kwa kila kichwa. Bila shaka huko ndani kuna maafa. Kutoka Mbagala Zakhem, mwewe anaruka zake huyo.